Taratibu, usiipe sauti sana. Makofi wakati anaelekea kukwaju kwa kwamba sambamba na zoezi la uzinduzi.
Akitoa hotuba wakati wa ufunguzi wa kampeni hiyo kwa niaba ya waziri wa afya Ummy Mwalimu, mkuu wa mkoa wa Rukwa Charles Makongoro Nyerere amesema kuwa wakuu wa mikoa na taasisi za umma binafsi wasimamie zoezi hilo kwa ukaribu ili kuhakikisha watoto wote ambao ni walengwa wa chanjo hiyo wanafikiwa.
Ndugu wananchi, ninatoa wito kwa wakuu wa mikoa na wilaya katika mikoa hiyo 6 kupitia kamati za afya za msingi za mikoa na halmashauri kusimamia kampeni hii ili kumfikia kila mtoto popote alipo. Ninatoa wito kwa taasisi zote za umma, binafsi, dini, asasi za kiraia, wawakilishi wa makundi mbalimbali ya kijamii na vyombo vya habari kushirikiana na Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI katika utekelezaji wa kampeni hii.
The government of Tanzania for maintaining the high quality of surveillance performance that has made this possible for us to be able to detect this virus and to mount this campaign.
Kwa sababu hii watoto hawa ambao walikuwa wana umri wa miaka 8 ambao wamezaliwa kutoka 2016 wamekosa nafasi ya kupata chanjo hii ambayo imesababisha ugonjwa wa polio kwa sasa. Hivyo kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha kwamba kundi hili linapata chanjo hii.
Mnamo Mei 26 mwaka 2023 aligundulika mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 11 ambaye alionyesha dalili za kupooza katika manispaa ya Sumbawanga mtaa wa Kilimahewa. Wananchi wametakiwa kuzingatia chanjo kwa watoto na kuacha kupuuzia maelekezo ya wataalamu wa afya.
Nawashauri wanawake wenzangu, wamama wazazi wenzangu, tunaposikia chanjo tuwapeleke watoto wetu waweze kupata hiyo chanjo, maana chanjo ni muhimu kwa familia zetu.
Wanaposikia waje wawape watoto wao chanjo ya polio. Mtoto atakapopata hii chanjo, najua atakuwa imara na mwenye afya nzuri.
Tayari mkoa wa Rukwa kulikuwa kuna ugonjwa wa polio. Kwa hiyo nadhani umuhimu wa chanjo kufanyika mkoa wa Rukwa ni kwa sababu tumepata mgonjwa, lakini vile vile itawakinga watoto wengine wasipate ugonjwa wa polio.
Uzinduzi wa kampeni hiyo umewashirikisha wadau kutoka shirika la Save the Children, shirika la afya duniani, UNICEF na wadau wengine katika kuhakikisha zoezi la ufikiaji wa watoto chini ya umri wa miaka 8 kwenye mikoa 6 nchini unafanikiwa kwa kiwango kikubwa, zoezi ambalo litafanyika kwa siku 4.